Ndio umenenepa hivyo?
Asante.
Kwa kweli jamani, Diko apewe tu maua yake. Yaani umekuwa sopu. Ndio umeshakuwa wifi yetu tena. Sasa shogangu, ukae kwa kutulia, maana usije ukaleta makeke kama yule mkewe wa kwanza. Yaani hapo upo kwenye somo, unaangaliwa vipi, imani ipo eh? Dini kumkichwa imekaa. Sasa ukizingua tu.
Nitakuja kuonyesha wazimu wangu.
Hebu huyu vipi huyu mwanamke? Wewe!
Ukijifanya wewe chizi, mimi chizi zaidi ya kwako wewe, na nitakukomesha nakwambia. Wewe unapenda kuzurura, endelea kuzurura.
Wewe sitaki shari na wewe unajua. Haya unayofanya unataka nikupige, nikuue mwanne. Wewe unachokifanya unakijua, sio kama ukijui. Mimi sio mjinga na mimi sio bugenazi na macho matatu sioni, nishakugundua na nishakufahamu. Kama wewe unajua mchana na mimi sasa naujua usiku. Ngoma draw, ngoja tutaonyeshana.
Kwenda zako, una lolote hilo. Nimelikomesha, nimelimwagia maji.
Apokee simu.
Halo,
Baby mambo?
safi mzima.
Ah, mimi niko poa, sijui wewe mpenzi wangu.
Mimi namshukuru Mungu yako.
Ah, nimekumisi kiukweli. Vipi uko nyumbani?
Eh, niko nyumbani hata nitakuja usiku.
Najua. Vipi kazi umeimaliza?
Yaani hata sitaka kuchelewesha. Hadi nafika. Nikasema hapa hapa. Utakataa ingie ndani nikamwagia maji.
Safi.
Maisha dada yake na nisharuana.
Safi. Yaani umefanya la maana sana mpenzi wangu, yaani umeua. Ah! Kwa hiyo yani mwendo ndo huo sasa. Si ulitaka tumuue kwa sumu, sasa sumu yenyewe ndo hiyo. Yaani sasa hivi kila atakachoniambia nitakwambia ili ukitekeleze mapema asiweze kufanikiwa jambo lake. Sawa mpenzi wangu. Mimi lengo langu nataka kuache mimi uwe na mimi tu peke yangu.
Najua mpenzi wangu mimi nimekumisi, natamani sote tuwe wote usiku.
Wala usijali mpenzi wangu. Sasa vipi ile simu yake uliyomnyang'anya unayo au inakuwaje ile simu yake? Maana mimi simu yangu hapa mbovu hata sielewi elewi.
Ah, ile simu yake?
Eh,
Ndio nayo.
oya niletee.
Nimeificha sehemu lakini nayo.
Oya mimi naitaka mwanangu. Mimi simu yangu hapa kwenye hiki sielewi, mara mic inakwaruza. Nipe tu hiyo hapo niitumie tumie.
Basi hata usijali mpenzi wangu. Tukionana mimi na wewe nitakuletea wala usijali kabisa.
Yaani ukija baadaye, hata ukija baadaye nini utaniletea, sawa?
Basi sawa mimi mpenzi wangu usijali, nakupenda.
Nakupenda pia, ni chumu kidogo. Basi poa basi baby.
Kiukweli nimefika nyumbani, lakini Waswahili wanasema dhamira haisafishi njia. Nimefika pale nataka kuingia ndani nikaweka ile dawa, mke wangu kwa bahati mbaya akanimwagia maji. Kuja kutamaki mfukoni dawa imelowana. Sasa nimerudi tena kwako kutaka msaada, naomba unisaidie, niwie radhi kwa hichi kitu ambacho nimekifanya, na nimefanya mimi sio kwa makusudi, ni bahati mbaya tu imetokea, kibinadamu tu, yani mambo ya kibinadamu.
Sawa, lakini mimi sina uwezo wa kukusaidia. Itabidi tuwaite walimu uweze kuongea nao.
Mtaalamu, kwa nini hao walimu usingezungumza nao wewe? Kwa sababu mimi nahisi lugha yangu mimi na wao hatutaelewana.
Ndiyo maana nimekuambia ngoja niongee na walimu.
Haya, sawa.
Sawa? Ewa.
Oh, chiwalawala namite namite mwanangu kanumile na mwene mpate kuowula hiya. Oh, shiwalawala namite namite mwanangu kanumile na mwene mpate kuowula hiya. Hiya. Aya, wananiita mganga mwaga mwaga na kuona kijana wangu umerudi tena kwa mara nyingine. Ndiyo Gega.
Nataka kuingia ndani nikaweke ile dawa, mke wangu kwa bahati mbaya akanimwagia maji.
Za masiku.
Nzuri za kwako.
Salama. Umependeza. Ndio umenenepa hivyo?
Asante.
Kwa kweli jamani, Diko apewe tu maua yake. Yaani umekuwa sopu. Ndio umeshakuwa wifi yetu tena. Sasa shogangu, ukae kwa kutulia, maana usije ukaeta makeke kama yule mkewe wa kwanza. Yaani hapo upo kwenye somo, unaangaliwa vipi, imani ipo eh? Dini kumkichwa imekaa. Sasa ukizingua tu utakuwa uolewi, utaishia kubandika maharage na kubandua ukarudi kwenu. Upo nyonya?
Nipo, nimekuelewa.
Haya bwana.
Haya, poleni kwa yalotokea, niliambiwa. Poleni sana mwana.
Si tushapoa, tunamshukuru Mungu, maana ujue kazi ya Mungu haina makosa, na akipanga yeye hakuna wa kupangua. Kwa hiyo tushamshukuru Mungu, tunaendelea tu kumwombea dua huko alipo, alale mahali pema, Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi.
Haya mwaya.
Haya, sasa mimi kuna sehemu nilikuwa naelekea huku, ila nitakuja kwako baadaye tuongee. Kuna kitu nataka nikwambie.
Hamna shida, karibu, mimi nipo tu.
Haya.
Haya.
Lakini hii inakusaidia kwa mara ya kwanza na ya mwisho.
Sawa mtaalamu.
Ukija ukarudi tena hapa sitoweza kukusaidia. Kuwa makini kijana, umakini wako ndo mafanikio yako. Sawa
Sawa, nitakuwa makini, sio kama napenda, kwa sababu hii hali ninayopitia ni ngumu sana. Ni dharura tu za kibinadamu. Sio sisi binadamu bwana, unaweza ukapanga hili na Mungu akalipanga lake.
Sawa kijana. Huu usembe unaitwa mpapatiko. Utapofika nyumbani kwako, kachimbie katikati ya mlangoni, lakini zingatia sharti moja, inatakiwa aanze kuingia ndani mke wako. Kwa hiyo utapochimbia usembe huu, nenda sehemu yoyote, lakini hakikisha mke wako ndio wa kwanza kuingia ndani, ndipo ufuate.
Ah, yaani unamaanisha kwenye kizingiti pale?
Ndiyo kabisa. Timamu kijana, umenielewa? Umenielewa? Sawa, nenda kijana wangu. Mke wako atapopita tu katika lile eneo, kila kitu kinakuwa kimeshasaulika. Sawa? Huo unaitwa mpukutiko. Matatizo yako yote yatapukutika kijana. Sawa? Nenda, usirudi tena hapa.
Sasa kuna chochote kitu hapo au labda nikifanikiwa tena
Ah, wewe hii sasa utapofanikiwa tena utakuja. Oh, kumuwi kumuwi pe akana kungwa kelibero kumuwi kumuwi pe. Oh, kumuwi kumuwi pe akana kungwa kelibero kumuwi kumuwi pe akana kungwa kelibero. Aiya, nenda kijana wangu. Oh, wale wanakuja, wale wale wanakuja tena, najua wale pale na waona kule, wale wanakuja tena. Iya. Oh.
Nimekuita hapa kwa jambo hili moja tu ndugu yangu, naomba unisaidie sana ndugu yangu.
Yaani sijui hata najisikia, yaani naona moyo wangu ni mzito, naona mwili mzito, yaani najisikia uzito kwenye moyo wangu. Nimefanya jambo baya ndugu yangu, jambo la kwenda kuchukua kipande cha sanda kwa mzee Ramadhani kama eh? Na huyu bibi amenituma, wewe mwenyewe ndo ndugu yangu, naomba ukaniombee msamaha kwa mzee Ramadhani kama.
Kiduku, hivi wewe kwa nini unapenda kucheza na maisha yako wewe eh? Kwa nini ukukimbia sasa? Yule mama yule, kwa nini ukumkimbia? Yaani mpaka unaenda kwa mzee Kama, unaenda kuingia, ujasiri huo kakupa nani? Unaenda kuingia kwa mzee Kama, unachukua kipande cha sanda.
Omiko, sisi watu weusi hatupendani, yaani sisi wa Afrika hatupendani. Leo hii wewe unanilaumu mimi kwamba kwa nini sikukataa, sikukimbia, sikufanyaje, wakati hilo jambo wewe ndo umenisababishia mimi. Kwa nini alivyokuita Binyamlali akakutuma kwangu, kwa nini hukukataa eh? Ungesema huyu jamaa hayupo, kaondoka, kasafiri, ili jambo mimi lisingenikuta. Naomba ndugu yangu, angalia upande wangu, mimi naumia sana, hii hali ni jambo ni kubwa eh?
Kiduku, hasa mimi kosa langu liko wapi? Mimi kuja kukuambia wewe unaitwa na Binyamlali haimaanishi kwamba kila kitu ambacho atakwambia unakubali.
Sawa ndugu yangu, mimi naomba hilo tuliache, tusilaumiane. Mimi ndugu yangu, kitu ambacho nakuomba tunakwenda kuniombea msamaha, kwa sababu sasa hivi nikikaa hivi naona yani kama kuna muda unapumzika kama kausingizi kanataka kuja, yani naona kama mtu anakuja na yani anakuja sijui kavaaje, yani hizo hisia zinanitesa ndugu yangu. Pengine ukiniombea msamaha pale naweza nikapata kinga kwa mzee Ramadhani kama akaniombea dua, yule Binyamlali asinifuatilie.
Kiduku,
Naona yule bibi na hata kuna sehemu anataka kunitumia yule.
hivi Kiduku, hivi unajua ni ngumu kiasi gani kumwingia yule mzee? Hivi unajua ni kitu gani umekifanya kwenye maisha yako wewe? Kwa nini unapenda kujitia matatizo wewe eh? Hivi tunaanzia wapi kwenda kwa mzee Kama kwenda kuongea upumbavu kama huu ambao unaniambia hapa? Ah, Kiduku bwana, kuna mambo mengine unabidi ujiongeze bwana.
Ndio maana nimejiongeza, nimekuita hapa ndugu yangu.
Kwa hiyo unataka mimi ndo niende kule?
Sisi tumeumbwa na haya, binadamu tumeumbwa na haya. Ndugu yangu, uso wangu mimi nauweka wapi pale? Wakati jambo nimelifanya mbele yake mzee, nimekuta kakaa na wanaye pale, mimi napita, ananiambia pita ndani, nimepita sha, nimerudi na kipande cha sanda na nimeondoka, anaambia nenda. Sasa mimi sura naiweka wapi ndugu yangu?
Mzee Kama nadhani unamjua. Kama unataka msaada wangu, inabidi twende wawili, yaani wewe muhusika ukapige magoti pale na mimi nikiwepo, mimi nitamuelezea, alafu wewe ndo utamaliza.
Sawa ndugu yangu, wewe vyovyote tu utakavyoona utaweza kunisaidia.
Sawa, ngoja nikalifikirie kwanza.
Omiko bwana, hakuna jambo dogo duniani. Mimi nilitegemea kwamba lile sharti litakuwa dogo, kumbe halikuwa dogo kama nilivyokuwa nikitafakari na kufikiria. Huwezi kuamini, nimefika nyumbani. Kufika nyumbani tu yule mwanamke, ulikuwa wapi? Akaanza ugomvi. Kuanza ugomvi haijakaa vizuri, kanimwagia maji.
Unajua unachoniambia ni kama unanihadisia ndoto. Yaani imekuwaje unafika nyumbani na ugomvi unaanza mpaka kumwagiana maji? Hayo maji yalikuwa wapi? Nikawaje? Yaani imekuwaje?
Yaani unachokistaajabu wewe, hata mimi nakistaajabu. Unajua nilichogundua hapa duniani hakuna jambo lolote dogo. Hata ukisikia kuna shughuli pale ndogo, hakuna shughuli ndogo, kwa sababu kuna watu wataongezeka.
Ah, kuna jambo na nafikiri nimelitambua. Unajua haya masuala ya waganga, masharti haya huwaga yapo ili yakosewe. Sasa huenda kuna wakati umepewa dawa, kuna kitu anaweza kaka amekituma yeye mwenyewe ili tu mradi aone kama utakuwa mkakamavu, unaweza kulishinda ili jaribu, kwa sababu unajua ilikuwa sharti dogo sana, sio la kushindwa hili. Kwa hiyo huenda ni moja ya makosa ambayo lazima ufanye ukosee ili urudi uwe mkakamavu. Mi nahisi hicho kitu.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwa lile zoezi nimefeli, lakini nikaona hata mwanaume ashindwi. Yaani ina maana tu mimi vita kupigana kidogo tu nirudishe majeshi nyuma, nikaona hapana. Nimetoka moja kwa moja nikaenda kwa mganga. Yaani hapa ninavyoongea na wewe nimetokea kwa mganga hapa.
Ah, umeenda tena
Nimeenda tena,
na akakupa dawa nyingine?
kanipa dawa nyingine, lakini dawa alonipa kama nitafeli hiyo, hakuna jambo lolote nitakaloliweza mimi duniani. Dawa alonipa hiyo, umeona?
Ehe, ili sharti yake ni nini ndugu yangu?
Oh, oh, oh.
Vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu, vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini.